Moja kati ya vitu vinavyoumiza kichwa hasa katika jamii ya Afrika ni haki za jinsia. Hili limepelekea Australian Volunteers for International kuandaa kongamano maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumza na kujadili juu ya haki za binadamu, hasa haki za jinsia.
Muda mchache, na wapo wa physical na wale wa online. Lengo zima pale ni kutengeneza ile culture, ile learning culture ya kuweza kujifunza na kuweza kuadapt na kuweza kukua zaidi.
Moja kati ya wahudhuriaji wa kongamano hili alikuwa na haya ya kuzungumza.
Ambayo yuko chini ya miaka 18. So I am here thinking if your wife, umeruhusiwa kumuoa kabisa kisheria, alafu you are there required to wait, is it applicable? Lakini kwa upande wa pili pia nilipenda kuongeza before I hand over the mic to Anande, kwenye upande wa Education Act pia we still have a gap, kwamba formal education inamchukua mtoto wa miaka 7 au mwaka jana wamepunguza kuwa 6 at least kwa standard 1 na asivuke miaka 13. Na tumeangalia nyuma kwenye aina za abuse kwamba tuna watoto wana experience neglect, kuna watoto ambao wana experience magonjwa mbalimbali. When we look wider kwenye ulinzi wa mtoto, ni kama sheria kuna mahali na victimize mtoto kwenye situation kwamba ikiwa imetokea amezidi miaka 13 hawezi tena kuwepo kwenye formal education, rather atakwenda nje. Na hii pia inaenda kuongelea masuala ya wale wanafunzi ambao wamepata mimba mashuleni na namna ilivyokuwa. We are so glad kwamba kuna baadhi ya vitu vina improve, lakini still bado.
Mfano, tumeweza kujifunza masuala yanayohusu ulinzi wa mtoto na tumejikuta kwamba kila mmoja ni wajibu wa kila mmoja kuhakikisha anamlinda mtoto mahala alipo, kuanzia ngazi ya familia, ngazi ya kaya, ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa. Hawa wote watahusika katika ulinzi wa mtoto. Kingine ambacho tumekiona ni kwamba mipango yetu iwe na vipengele ambavyo vinahusu ulinzi wa mtoto katika masuala ya sera, miongozo, na haya yote yakijumuishwa, basi italeta tija katika kuhakikisha mtoto anapata ulinzi wake. Tumejifunza kadhalika, hasa unapopata mtoto au mtu mwenye ulemavu anapopata changamoto ya masuala ya kijinsia, ni wapi basi taratibu zile afuate. Tumejikuta kwamba cha kwanza tumefundishwa kwamba aweze kwanza kuripoti swala la kiafya, aweze apate vipimo ili aweze kutengeneza ushahidi. Lakini kitu kingine ambacho anaweza kufanya ni kwenda polisi. Alafu polisi baada ya hapo kupata ushahidi wa polisi anaweza sasa akafanya nini? Cha pili ni kuhusiana na swala la counseling, na cha tatu itakuwa ni swala la kufuatilia masuala ya kwenda polisi. Kwa hiyo tunaona swala la polisi linakuwa linapewa kipaumbele, lakini linakuwa ni jambo la tatu. Sasa nini kifanyike? Tunadhani kwamba mafunzo haya yaendelee, na kama tunapopata fursa kwa wakati mwingine, basi tuweze kualikwa na tuweze kuchukua fursa mambo mapya, kwa sababu teknolojia na mbinu mbalimbali zinabadilika. Kwa hiyo hata sisi mafunzo haya yatatusaidia tunapoenda mbeleni, ili tuweze kubadilisha njia mbalimbali au mbinu mbalimbali.
Mpenzi mtazamaji wa SQF TV, tunaendelea kukuhabarisha na karibu tena katika SQF TV. Ukitaka kupata habari mbalimbali na updates nyingi, tafadhali usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pamoja na matukio mbalimbali. Na hivyo tukualike tena, karibu na asante.